Mtazamaji wa kipindi cha Maadili na Kizazi Kipya, ni siku na saa nyingine tena ambapo kipindi chako kizuri cha Maadili na Kizazi Kipya unachokipenda sana kiko tena hewani. Na kuomba sana usibandue jicho lako na sikio lako kwenye luninga mwanzo hadi mwisho, uwe nasi. Kipindi chako cha Maadili na Kizazi Kipya kiko mkoa wa Pwani, na hodi yetu ya kwanza tulipiga kwenye wilaya ya Bagamoyo. Hapo zamani ilikuwa ikiitwa Bwagamoyo. Watumwa walipokuwa wanachukuliwa kutoka bara huko Mrima tayari kupelekwa Uarabuni kwa kupitia majahazi baharini, walikuwa wakifika hapa mji wa Bagamoyo wanapumzika pengine wiki moja ama mbili. Kwa hiyo wanasema wanabwaga moyo. Ile safari ya kutembea sana inakuwa kidogo miguu inakuwa heri. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania wanatoa elimu kila pembe wanayokwenda, na kipindi chako basi cha Maadili na Kizazi Kipya hakiko nyuma kwa kufanya hayo. Hapa hapa ufukweni palitolewa elimu kwa sababu mitandao hasa simu za mkononi, hawa wote tunaowaona hapa wanazo, manake ni wafanyibiashara. Kwa hiyo hapa palitolewa mafunzo na maafisa wa TCRA waliweza kuelimisha wafanyibiashara hawa, na baada ya hapo tulipata fursa ya kuweza kuwahoji mmoja mmoja.
Kwa sasa hivi serikali imeamua kila mwananchi kuanzia sasa hivi unaombwa sana uende taasisi ya kutoa vitambulisho vya taifa, taasisi inaitwa NIDA, ukaombe kitambulisho cha taifa. Kama una kitambulisho cha taifa, unaombwa utumie hicho kitambulisho uende usajili laini yako upya, kwa sababu utapotumisha kitambulisho cha taifa unasajili kwa alama yako ya kidole. Alama yako ya kidole hakuna mtu mwingine yoyote ambayo anaweza kafanana na wewe duniani kote. Ni utambulisho wako wa kipekee. Kwa hiyo huo ndio usajili wa uhakika wa usalama zaidi kwa ajili yako mwenyewe na mifumo yako ya mawasiliano. Hata kama huna kitambulisho cha taifa, ukienda NIDA wakikupa namba ya NIDA ile, unaruhusiwa kwenda kwa mtoa huduma yako kusajili kwa alama ya kidole ili uwe na usajili wa uhakika kwa faida yako mwenyewe na wengine.
Moja ya haki yako ni kupata taarifa sahihi juu ya huduma inayotolewa na mtoa huduma. Na pia haki yako nyingine ni kulalamika. Kama unaona upati huduma sahihi, unalalamika. Na kulalamika unaanzia kwa mtoa huduma, asipokusikiliza unakuja TCRA. Hiyo ni haki yako. Lakini palipo na haki kuna wajibu, si ndio? Kama nyinyi ukijua haki yako, jua una wajibu pia wa kufanya. Kwa hiyo ukiwa kama mtumiaji, wajibu wako ni kuhakikisha unamlinda mtumiaji wa mawasiliano mwingine. Unajilinda we mwenyewe na kumlinda mwenzako. Simu yako ni kwa ajili ya mawasiliano, sio kwa ajili ya kutukana watu, sio kwa ajili ya kurusha jumbe zisizofaa, sio kwa ajili ya kujipiga selfie. Mtu anaoga anapiga selfie anarusha. Hiyo ni kukiuka maadili ya sheria za nchi. Kwa hiyo ni wajibu wako pia kuhakikisha kifaa chako hata kama kimeharibika unakitunza. Pia unawajibika ukiokota chombo cha mawasiliano kama simu au nini kukipeleka polisi. Uruhusiwi kutumia simu ya ambao umeokota ambao hujui ni ya nani. Ukifanya hivyo mengi yanaweza kukukuta. Mojawapo ikiwa ni kukamatwa na polisi. Inawezekana yule mtu aliyetupa ile simu alifanya uhalifu mahali, kwa kupoteza ushahidi akaamua kuidondosha tu akapita zake.
Mtandao katika kazi yangu ya uvuvi unanisaidia wakati ninapopata ajali. Nikiwa na simu yangu mfukoni au kwenye ndoo, huwa napiga simu kwa ajili ya kusaidiwa. Kuwasiliana na wachuuzi, nawasiliana pale ambapo patakuwa soko ni baya, naweza akanipigia simu akaniambia, bwana, hapa leo soko sio zuri, tafuta soko jingine upeleke samaki.
Kwa kazi zangu ninazofanya sasa hivi za kiuvuvi, usenge kuwepo mtandao, ningepata hasara kiasi fulani pale ninapoharibikiwa kule, ikawa injini imekufa, ningekuwa sina msaada wa kunisaidia. Kwa hiyo nashukuru sana kuwepo mtandao, ninapata wepesi wa kujua kama ndugu zangu, kujua kama niko vizuri au nimeharibikiwa.
Yaani namshukuru Mungu sana yule aliyempa akili ya kubuni hili swala la simu. Kwanza linanipa mawasiliano, kuwasiliana hata na wateja, leo nina watu wangapi wanahitaji nini.
Wanahitaji samaki wa aina gani? Maana huku kuna samaki wa aina tofauti. Kuna mwingine anapenda changuchole, mwingine anapenda kolekole. Kwa hiyo mtandao unanisaidia kwa hivyo. Kwa kilimo naweza kuwa nawasiliana na wakulima wangu, nawaambia je, vipi huko chakula bado kipo? Wanakuambia mama, leo chakula kipo. Je, zimeshalimwa eka ngapi? Palizi inasemaje? Kinahitajika nini? Yaani mtandao kwa kweli unanisaidia mengi tu, hata kwenye masuala ya kuabudu. Leo jamani tunaombea nini? Oh, leo tunaombea nchi, tunaombea jambo fulani, tunaombea jambo fulani. Ni kwa ajili ya mtandao, umeturahisishia sana huduma zote, upande wa Mungu pia hata upande wa maendeleo yetu ya kawaida.
Ila mawasiliano inasaidia sisi kwa sababu kama labda iko anataka kuongea na mama na napiga simu jioni nawasiliana nao, iko saidia. Kama labda hii mambo ya Tigo Pesa, Airtel Money iko inasaidia, unaweza kurusha hela alafu watu kama ng'ombe kama imefika salama nyumbani unauliza jioni, inasaidia sana.
Yaani sasa hivi kwa kweli hata benki haifui, lakini mitandao inafua. Kwa sababu gani? Bila mawasiliano mimi hatuwezi kufanya biashara. Familia yangu naishi kwa ajili ya mtandao. Naweza kupigia lo, niko sehemu fulani, niandalie kuni, niandalie kalai kwa ajili ya kukaanga samaki. Ni mawasiliano na kupunguza muda.
Niliposimama mnapopaona, wapenzi watazamaji, ni soko la zamani ambapo mababu zetu walikuwa wananadishwa hapa kupelekwa utumwani. Unaona hata hizi nguzo hizi za siku nyingi sana, toka karne ya zamani sana, tangia karne ya 15 mambo haya yalipokuwa yakifanyika kabla ya utumwa kusitishwa hapa Afrika Mashariki, hususani Tanzania. Sasa soko hili basi halikuachwa hivi hivi kwa sababu biashara ya utumwa ishakomeshwa. Wamejikamatia fursa vijana mbalimbali ambao wanafanya sanaa za uchoraji na sanaa za uchongaji. Wako waliojiunga kwenye vikundi na wako ambao wako peke yao wanafanya sanaa hizi. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa kipindi chako cha Maadili na Kizazi Kipya, hawa ni vijana wa kizazi kipya, lakini wanachora, wanachonga, yani vitu ni vizuri, sanaa ni kubwa. Wanakuja hapa watalii, wananunua sanaa hizi, wanakuja Watanzania wenzetu wanaopendezewa, wananunua vile vile. Tumeweza kuzungumza nao tofauti ya kama miaka 10 tu iliyopita, ambapo walikuwa tayari kwenye hii sanaa. Je, kazi zao bila mitandao na sasa hivi wana mtandao, hasa simu ya kiganjani, wanaonaje tofauti yake? Inarahisishaje kazi zao na biashara yao ya siku hadi siku? Hebu tuwasikilize.
Kwa kutumia simu nilionayo nimeweza kukutana na wateja wengi sana. Unajua biashara yetu ya sanaa sisi ni biashara ambayo inafanyika duniani kote. Iko tofauti kidogo na biashara nyingine, kama mtu ambaye anauza genge anategemea tu watu wa mtaani kwake. Lakini biashara ya sanaa ni biashara ambayo duniani kote. Yaani utafanya biashara na mtu ambaye yuko Europe, utafanya biashara na mtu ambaye yuko Amerika, utafanya biashara na mtu ambaye yuko Asia ama kwingine kokote duniani. So ili uweze kufanikisha hayo yote itakuhitaji uwe na kitu ambacho kitawaunganisha. Ndio simu ambayo tunaizungumzia hapa. Kwa hiyo kwa kutumia simu nimeweza kujenga hiyo njia, kwa maana ya baadhi ya wateja wangu. Mwezi uliopita nilikuwa Zanzibar. Zanzibar mara nyingi sana nakutana na watu wengi wa aina mbalimbali, watalii. Wenyewe huwa wananunua vitu pale pale physically, lakini pia wanapofika kwenye familia zao, ikatokea mmoja wa familia yao akapenda kile kitu ambacho amenunua huku Afrika, atahitaji afanye mawasiliano na mtu ambaye amenunua kwake ili amtumie hela kwa Western Union na yeye amtumie hicho kitu huko huko Ulaya alipokuwepo. Kwa last hiyo mwezi uliopita ambao nauzungumzia hapa, tulifanya hiyo biashara. Sio mara moja, sio mara mbili. Naizungumzia mwezi uliopita kwa sababu ni ya karibu. Lakini mara nyingi sana tumeweza kufanya biashara kwa staili hiyo. Kukutana na wateja, anakwenda kule, akifika kule watu wamekipenda kile kitu. Muda mwingine ni darasa zima unakuta wanapenda kile kitu. Kuna darasa labda litakuwa organized kuja Tanzania kwa ajili tu ya wewe kuwafundisha. Isingekuwa mtandao nafikiri nisingekuwa hapa nilipo.
Simu ni kitu cha maana sana, kwa sababu mimi nikiwa hapa sokoni hapa ninaweza kuuza bidhaa yangu mbali tu. Unaweza ukapika picha, ukatuma kwa WhatsApp, ukatuma YouTube, ukatuma Facebook, mtu akaona, akapendezwa, akakuuliza unauza bei gani? Ama ukatuma kabisa kabisa na na bei yake, akakwambia ninahitaji kadhaa, ninaweza kupata rangi hii ama rangi hii. Mkaelewana kwenye simu, uko hapa ofisini hapa hapa unaniona, ninaweza kuuza kinyago kama hiki kwa mbali tu, nikauza kinyago kama hiki, nikakipika picha. Mtu akasema ninahitaji 10, nahitaji 5, nikapata kumtumia, niweke kwenye parcel. Umekipokea? Ndio. Haya, mambo yanaenda vizuri. Lakini watu wengine wanatumia hizi simu vibaya, wanatuharibia wenye tunafanya kazi na simu, kwa sababu anaweza akapika picha ambazo ni za aibu akasirusha. Sasa unakuta sio maadili mazuri. Kama sasa hivi kuna mtindo umetokea, siwezi kusema ni mwizi, ni mlaghai, sijui nimweke kwenye fungu gani. Anakuambia hizo hela nitumie kwenye namba hii, jina litatokea fulani. Sasa hao wanaharibu, tunakoniwa pesa. Hiyo ni conning. Kwa sababu siku ya kwanza mimi nilikoniwa, ilikuwa Kariakoo, nimetoka nimeenda kununua bidhaa, nikasikia simu imelia, nikachukua, nikaambiwa hujapata ujumbe wangu. Ujumbe gani? Soma ujumbe. Kumbe ametuma, ni kama M-Pesa imeingia kwenye upande wangu, kumbe ni hewa. Nakwambia nilituma hela. Kuja kukaa chini sasa nitulie nione kweli hizi hela nani alinitumia, ndio nimemrudishia, imeenda. Sasa ndio tunasema matumizi mabaya ya simu. Wengine tunafaidika, wengine wanatumia kwa mambo mabaya sana. Vyema sana ninavyoona mimi mwenyewe, tujitambue, tuache mambo mabaya.
Ushauri wangu kwa vijana wenzangu ambao tunatumia mtandao, kwa kusema ukweli, sisi vijana ndo tunaharibu, na hasa wale ambao wanaojiunga katika mtandao kwa ajili ya utapeli, wale ndo wanatuharibia sisi ambao wenye lengo zuri la kutaka kutumia mtandao kwa wema na kwa kujipatia kipato halali. Kwa hiyo naomba vijana wenzangu wabadilike, watumie mtandao kwa njia halali. Kwa mfano sisi tunaofanya biashara kwa kupitia mtandao, kwa kusema ukweli wanatuharibia. Kwa hiyo nawashauri waache.
TCRA kama mamlaka ya mawasiliano Tanzania, of course mimi kama mimi kwa nafasi yangu tu niseme labda niipongeze kwanza, kwa sababu mamlaka kama mamlaka ziko nyingi, lakini sio kila mamlaka inaweza kusimamia kile ambacho inakifanya katika percent nyingi kitu ambacho kama TCRA wanakifanya sasa hivi. Kuna mambo mbalimbali ambayo watu wanayafanya, lakini tunaona baadhi yao wanakamatwa, wanaadhibiwa kinamna moja ama nyingine. Hii kazi yote inafanywa na mamlaka husika. TCRA wafanye zaidi ili mtandao utumike kama fursa kwa vijana na kwa watu wa rika nyingine.
Mimi nafahamu pasipo shaka kwamba mwanamke anapojibeba kidogo, anapojiwezesha, anaweza. Tumekutana na kikundi cha wakina mama ambao wanajiita Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi Bagamoyo. Kina mama hawa wanafanya shughuli mbalimbali. Wako wanaofanya usindikaji, wako ambao wana biashara zao nyingine, na wameelezea basi kwa kina kwa kweli jinsi mitandao inavyowasaidia katika kazi zao, maana wamechangamka, wanafanya biashara kweli kweli. Hebu tuwasikilize.
Mtandao unatusaidia sana sisi wajasiriamali ambao tunafanya biashara, kwa sababu tunatumia simu zetu kupigiana simu kama kuna kikao, tunapigiana simu kama kuna maonyesho, tunapigiana simu kama kuna dharura ya kitu ambacho kinatokea, au tuseme kuna maonyesho tunaenda maonyesho. Kwa hiyo tunapigiana simu, tunakutana, au hata halmashauri yenyewe inatumia mitandao ya simu kutupigia, kutujulisha nini kilichotokea. Kama leo mimi afisa biashara kanipigia simu kaniambia kuna watu wanakuja, kwa hiyo tumewapigiana simu mara moja badala ya kuendesha gari au kuwatafuta. Afisa biashara amenipigia simu na mimi nimewapigia kina mama wengine. Kwa hiyo imetusaidia, ndio maana mmetukuta hapa, kwa sababu mmetushtukiza, hamjawatupa siku mbili au tatu. Yaani ilikuwa tu ni kama nusu saa, mtandao fasta wa kina mama wamekuja. Kwa hiyo inatusaidia sana, na pia mteja anaweza akakupigia akamwambia niletee bidhaa fulani. Kwa hiyo badala ya kupoteza muda unachukua bidhaa, unamwambia nikuletee kiasi gani, nitumie hela yangu kwenye simu au nitumie advance, anakutumia advance, unampelekea mzigo, anakumalizia hela yako. Kwa hiyo mtandao umerahisisha maisha kwa kweli.
Na sasa hivi jinsi teknolojia ilivyokuwa, elimu tunapata kupitia kwenye simu. Wanaomiliki simu zile za tachi, kuna sehemu ukibonyeza unapata elimu ya ujasiriamali, kutengeneza bidhaa unapata mule, kutafuta soko unapata mule. Kwa hiyo mawasiliano kwa ufupi, yani imetusaidia zaidi zaidi zaidi. Nashukuru TCRA kwa kuleta usajili wa kusajili laini zetu kwa kutumia alama za vidole, kwa sababu kwanza pia itatusaidia katika kudhibiti uhalifu, pia mtu kutumia simu ambayo ya mwenzio wewe kuifanyia labda matendo mabaya, kumtukana mtu, kutuma picha za ajabu. Kwa hiyo matokeo yake kama hakuna vidhibiti, moja kwa moja jamii itakuchukulia wewe ndio ulioshiriki mwenye simu, kumbe sio, mtu mwingine ndio ameshiriki. Kwa hiyo pia itatusaidia hata sisi wenye simu kumiliki simu zetu vizuri na kwa uangalifu, na unajua nani nimempa, nani kaitumia.
Mpenzi mtazamaji, unaweza kuja kufanya utalii wa ndani hapa kwenye magofu ya Kaole. Lakini kilichotuleta hapa ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania katika juhudi zake za kutoa elimu kwa wananchi hata waliokuwepo hapa kwenye magofu ya Kaole. Tulifika hapa tukaweza kuzungumza na wahusika namna gani basi mawasiliano yanarahisisha kazi zao za kila siku. Wanapataje watalii wa nje? Wanapataje watalii wa ndani kwa njia ya mtandao? Na hapo zamani ilikuwaje? Wenyewe watatueleza hapa.
Kituo cha magofu ya Kaole kina vivutio vifuatavyo. Kivutio cha kwanza kabisa ambacho ni cha msingi ni misikiti. Ukija kwenye ukanda wa bara, huu ndo msikiti wetu wa kwanza kabisa ambao ulitumika kusambaza dini ya Kiislamu. Na katika huo msikiti utakuta kuna ngazi hapo. Hizo ngazi kwa kipindi kile walikuwa hawana spika, kwa hiyo walikuwa wanatumia hizi ngazi kwa ajili ya mhazini kuita watu ili kuja kuabudu. Kivutio chetu namba 2 ni kisima. Kisima cha Kaole nacho kilijengwa toka msikiti huu unajengwa karne ya 13, lakini madhumuni yake kipindi kile ilikuwa ni kwa waumini wa dini ya Kiislamu kujiosha kabla hawajaingia msikitini kuabudu au kusali. Hiki kisima toka kimejengwa karne ya 13 maji yake hayajawahi kukauka wala hayajawahi kujaa, lakini pia maji yake japokuwa ipo karibu na bahari, hapa bahari haiko mbali, maji yake sio ya chumvi, it is saltless. Tuna bandari ya zamani tunaita Old Port. Ile ndo bandari ya kwanza kabisa katika ukanda huu wa bara, kwa sababu wageni hao walivyokuwa wanakuja katika ukanda huu walikuwa wanatumia bandari ile. Bandari ile ukienda kwa sasa hivi haina majengo kwa sababu hawakuweza kujenga kwa kipindi kile, lakini pia uoto wa mikoko uliathiri uendeleo wa bandari hiyo, then ikahama kutoka pale Kaole ikaenda Bagamoyo mjini. Bagamoyo mjini pia ilihama kutokana na kupungua kwa kina cha maji, kwa watu wakaacha kutumia kwa sababu meli zilikuwa zinashindwa kutia nanga pale, wakahamia Dar es Salaam. Na hiyo ndio ikawa sababu kubwa ya kuporomoka kwa mji wa Bagamoyo na kukua kwa mji wa Dar es Salaam, kwa sababu baada ya bandari kuhamia Dar, wafanyabiashara wa Kihindi na Kiarabu pia walihamisha biashara zao hapa Bagamoyo wakazipeleka Dar es Salaam. Mtandao katika shughuli zetu hasa hizi za kitalii unatusaidia kuleta uelewa juu ya hawa wateja wetu. Awareness kidogo imekuwa kwa sababu wateja wanapata taarifa za msingi wakiwa aidha kwenye kompyuta zao au kwenye simu zao. Kwa kupitia website za Wizara ya Maliasili na Utalii wanaweza wakapata data za Kaole, lakini pia wakitembelea website ya Tanzania Tourist Board, Bodi ya Utalii Tanzania, pia unaweza ukapata taarifa za Kaole. Lakini pia mitandao mingine ya kijamii kama vile Twitter, WhatsApp, kuna magrupu huko yapo yanaposti picha ambazo zina makaburi ya Kaole, picha ambazo zina bandari ya Kaole, picha ambazo zina mibuyu ya Kaole. Then watu wakilike zile picha huwa wanapata taarifa, je, hii picha imetoka wapi, wapi na wapi. Kwa hiyo ukianza kucomment mle, wateja wengi wanapata uelewa na wanashawishika kuja kutembelea kivutio hiki cha Kaole. Kwa hiyo mtandao umetusaidia kuongeza idadi ya wageni, na ongezeko la idadi hiyo ya wageni inasaidia kuongeza maduhuli ya serikali. Mfano, kwa mwaka jana tumepata wageni karibia 40,000. Hiyo ni kutokana na kukua kwa kasi ya mitandao. Ukilinganisha na miaka mingi huko nyuma ambapo mtandao ulikuwa hamna, idadi ya wageni ilikuwa ndogo. Unaweza kumaliza mwaka na wageni hata 1000 au 2000. Na washauri watu hasa wa Tanzania wenzangu watumie mitandao kwa njia sahihi, waache kujadili mambo ambayo hayana msingi. Hasa Watanzania watangaze vivutio vyao ambao vipo ndani ya Tanzania ili marafiki zao wa ndani na nje ya nchi waweze kupata taarifa sahihi ya vivutio hivyo. Naipongeza TCRA kwa jitihada zinazozifanya za kuwaelimisha Watanzania juu ya matumizi bora ya mitandao. Ni jambo la muhimu sana na wapongeza kwa hilo na muendelee na hizo shughuli.
Mtazamaji, tumetoka Kaole, lakini ukiwa unakwenda ama unatoka Kaole unapita Tasuba. Tasuba ni taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo. Hiki ni chuo ambacho kinafundisha sanaa na kinawafundisha Watanzania wenyewe wananchi mpaka wageni wengine ambao wanatoka nchi mbalimbali. Tumepita hapa tukaonana na mhusika akatueleza kuhusu mitandao, matumizi yao yanavyorahisishwa siku hadi siku, lakini pia akatufahamisha kwamba wanayo website kiasi kwamba mtu hatakiwi lazima afunge safari kuja Bagamoyo. Kwenye website mambo yote yapo, na mitandao yao kwa kweli wanavyoitumia kwa kujiendesha na kwa kupata mawasiliano, nisiwamalizieni utamu, hebu tumsikilize yeye mwenyewe.
Kwenye mtandao kwa mfano ukichukua website yetu ambayo tunaweka taarifa za taasisi zote. Kwa hiyo mtu akitaka taarifa yote ya taasisi anaikuta kwenye website yetu, ambayo sasa kwenye hiyo website kwa mfano mwanafunzi anapotaka, tunapofikia kipindi cha kuomba kujiunga, tuna post document pale. Kwa hiyo mtu ana access tu pale, anaingia pale, anaiona ile document, anapata zile form anajaza, anazituma kupitia email zetu za taasisi na vitu kama hivi. Kwa hiyo inarahisisha. Kwa hiyo unakuta sisi information zetu za taasisi ziko pale. Kwa hiyo inakuwa rahisi hata kwa wateja wetu kujua taasisi ni nini, historia yake, imeanza lini, inatoa kozi gani. Kwa hiyo kwenye kupitia website unapata nani, Watanzania wanajua taasisi kwa ujumla wake na shughuli zake. Kwa hii utandawazi, kuna vijana wetu wameiga mambo mengine ambayo sio ya Kitanzania, sio utamaduni wa Mtanzania. Na sisi kama taasisi inayofundisha utamaduni wa Mtanzania na sanaa na utamaduni wa Mtanzania, wakati mwingine vijana wetu wanapitiliza, wanapitukia kupitia sanaa na nini. Lakini sisi mwanafunzi anayekuja hapa tunamfundisha maadili, tunamfundisha professionalism, maadili ya Kitanzania. Unajua Mwalimu Nyerere alisema hivi kwamba nchi ambayo haina utamaduni ni kama nchi mfu. Kwa hiyo utamaduni wetu ni vizuri tuenzi, tusiige, tusikopi na kupaste. Vijana wetu kwa mfano sasa hivi unakuta wana kwenye mitandao wanaweka vitu vya ajabu, wanaposti, wanatukana. Sio vizuri. Mimi niwashukuru TCRA. TCRA unafanya kazi nzuri sana na najua mnafanya kulingana na taratibu na sheria iliyoanzisha. Kweli mimi nawashukuru sana TCRA, keep on it, kwa sababu bila usimamizi wenu hii nchi haitafika. Itafika kulingana na election na muonekano wa Mtanzania. Mimi nafikiri ni washukuru TCRA, endeleeni kusimamia content.
Jaribu kubwa sana katika maisha ya mwanadamu ni namna gani anaweza kuhimili hisia zake. Mihemko hii ni vitu vya kawaida kabisa, tunavikuta na vipo, tulivikuta, tutaviacha, bado vipo. Kwa nini kijana ulimbukie? Usifanye mambo ya maana, wewe ni mambo ya ngono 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 tu. Sijasikia mi wasanii wakiimba milima Kilimanjaro, tuna vivutio vingi sana, mbuga za wanyama. Sijasikia wakiimba hata SGR. Sijasikia mi wakiimba hata Stiegler's Gorge. Maendeleo yanayopigwa hata na awamu hii ya tano sijasikia mimi. Leo yani nyimbo zote unazozisikia kweli kabisa rhythm ni nzuri, ni kweli kabisa vyombo ni vizuri, tena vyombo vyenyewe tena kwa bahati mbaya pamoja na uzuri, lakini hawatumii ala. Hasa hivi kila kitu ni kompyuta. Hakuna ala wanaojua kuipiga, lakini wanaimba mambo ya ngono. Hivi ni ngono tu. Maana mimi hata siwezi kusema kama ni mapenzi. Ni ngono tu. Mnapochambua mwili wa mwanamke mkadha, kwanza ni kumdhalilisha kiumbe huyu. Siku zote mimi nasema vijana, haya mambo yapo, hayaishi. Viungo vyenu muvilinde vizuri. Baadaye mkishabikia shabikia sana mtakuja kujuta maishani mwenu. Kweli kabisa. Hebu muone Mbaraka Mwinshehe alivyokuwa anaimba hata mji wa Morogoro. Alikuwa anaimba jogoo la shamba haliwiki mjini. Kulikuwa na nyimbo nyingi na zikawa zinapendwa za kufurahia kabisa. Muone msanii kama Jim Reeves, kila mwaka Christmas lazima nyimbo zake zisikose zinawekwa. Alikuwa anaimba kuhusu ngono. Hivi wimbo ili uwe mzuri uweze kuuzika ni lazima uimbe mambo ya ngono kweli? Mimi naamini sivyo. Kuna wimbo mmoja nimeusikia mimi wa Harmonize, kijana huyu naye aliyeibukia sana, anaimba atarudi.
Anaelezea maisha halisi ya jinsi ufukara, umaskini ulivyoweza kumfanya mke wake akaacha watoto nyumbani. Si jambo jema, lakini ndio imetokea. Anaimba kwa hisia. Mbona wimbo mzuri sana unapendwa? Ni lazima iwe ngono tu, ngono tu, ngono tu. Asubuhi ngono, mchana ngono, jioni ngono. Jamani, hebu mjirudi kidogo wasanii. Mjirudi, tena si mjirudi kidogo, mjirudi sana. Tuwe na utamaduni wa kuweza kuheshimiana. Jinsi ya kike na jinsi ya kiume ziheshimiane. Sio kila siku basi ni jinsi ya kike tu inaimbwa, inaumbwa maumbo yake nini nini. Kwani nani asiyejua kwamba mwanamke kifuani kwake ana matiti ambayo ni chakula cha watoto? Basi heshimu. Leo yanaibwa, mara yako hivi, mara yako vile. What is that? Mimi nadhani tuache. Mimi naamini kabisa vijana mnaweza mkawa more than that. You are more than that. Mpaka siku nyingine, siku na saa kama ya leo, nasema laborare est orare, kazi ni sala na sala ni kazi. Ndio mimi wenu Mama Terry.